Naam, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu katika Kristo Yesu, ninakusalimia kwa mara nyingine kupitia jina la Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, aliyetumwa duniani kuja kutukomboa sisi wanadamu. Hongera yako wewe ambao umekombolewa, lakini hata wewe ambao hujakombolewa, nafasi bado iko wazi. Unaweza ukakaribia, milango bado iko wazi na Yesu anakuita. Mimi ninayezungumza ni yule yule rafiki yako Pastor Philipo Ruendera Gregory wa huduma ya GIC Mji wa Makimbilio, Dar es Salaam, Tanzania. Ikiwa ni mfululizo wa somo letu ambalo linasema ili ukutane na Mungu kwenye ibada, zingatia ufanya mambo yafuatayo. Wakati uliopita nimetaja pointi mbili, ambapo pointi ya kwanza ilikuwa ni maandalizi, pointi ya pili ilikuwa ni kuwahi. Kabla ya kuendelea, nataka niweke msisitizo kidogo. Nilisema hivi, kwa nini watu wengi wanakuja ibadani hawakutani na Mungu? Si kwamba makanisa yote hayana nguvu za Mungu. Inategemea na namna ambavyo unamjua Mungu wako. Inategemea na maandalizi yako, inategemea unawaije. Sasa hizo sintozisema kwa sababu hii ni sehemu ya tatu. Nataka tu nizungumze dakika chache, sitaki nikuchoshe, ili upate kunielewa kitu ambacho ninazungumza. Na nisema nitakuletea mfululizo wa haya masomo vile Roho Mtakatifu alivyonigusa wakati nikiwa kwenye chumba cha siri cha maombi siku tatu. Bwana alinitokea na akaniambia mambo haya yafuatayo. Namba tatu, nini ufanye ili ukutane na Mungu kwenye ibada? Namba tatu, weka akili yako kanisani. Weka akili yako kwenye ibada, my friend. Weka akili yako kanisani, weka akili yako kwenye ibada. Watu wengi wanapokuja kwenye nyumba za Mungu, akili zao zinakuwa ziko mbali. Akili zao wanaziacha nyumbani. Akili zao zinakuwa zinawaza biashara, zinawaza tunaondoka saa ngapi. Sikiliza nikwambie jambo moja, mpendwa wangu msikilizaji na mtazamaji wa Pastor Philipo TV. Kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wa 13. Biblia inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nami, na kicho chao walicho nacho, maana yake maabudu yao walio nayo kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Sikiliza nikupe ufunuo. Watu wengi mnakuja ibadani kwa sababu umekuwa ukakuta baba na mama wanaenda ibadani kanisani. Tafsiri ya ibada, ibada halisi ni kukutana na Mungu. Tunaenda ibadani ili tukutane na Mungu. Hatuendi ibadani ili kukamilisha utaratibu na kanuni. Tunaenda ibadani kukutana na Mungu. Sehemu ya kukutana na Mungu, akasikia shida zetu, akaganga mioyo yetu, akarejesha amani zetu, akaponya afya zetu, akatujibu, ni sehemu ya nyumba ya ibada. Sasa Biblia inasema hiki kicho mnachokifanya, maabudu mnayoyafanya, si maabudu yangu mimi Mungu, bali ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Watu wengi mmefundishwa kuja ibadani, lakini hamjui kuithamini ibada. Kiwango chako cha kuithamini ibada ndicho kiwango chako cha kukutana na Mungu. Mimi niko hapa nakwambia, mimi ni mchungaji. Siku ambayo sijajiandaa vizuri, waga sikutani na Mungu vizuri, najua hapa nimepwaya. Ila siku nikijiandaa vizuri, najua yani kuna namna ambavyo ninatoka, sio mtu wa kawaida. Sasa Wakristo wengi hawaheshimu ibada. Wana uwezo wa kuheshimu kazi zao, lakini sio ibada. Akili iwe kanisani. Ondoa mawazo yote nyumbani. Ondoa nikirudi nyumbani nitakula nini. Ondoa nikitoka hapa napita hivi na hivi. Ondoa mawazo ili ukutane na Mungu. Biblia inasema watu wao wananena, wananikiri kwa vinywa, Lakini mioyo yao iko mbali nami. Watu wengi utaona wanaimba, utaona wanasema Bwana Yesu asifiwe, amen, pokea, amen, umeelewa, amen, ubarikiwe, amen, upone, amen, lakini mioyo yao iko mbali nami. Na nataka nikwambie, Mungu anachunguza, anaangalia ndani ya moyo. Biblia inasema Bwana atazami kama wanadamu watazamavyo. Bwana wetu anatazama moyo. Mungu waga anaangalia ndani ya moyo. Sasa Mungu akiangalia ndani ya moyo anaona hakuna ibada, hakuna kinachoendelea, upo tu. Kimwili upo kanisani, kiroho uko shambani kwako, uko nyumbani. Hii ni sababu mojawapo ambayo imesababisha watu wasikutane na Mungu. Akili yako weka kanisani wakati wa neno, zingatia neno. Kuna watu waga wako makini, akili haipo. Mtumishi akisema Mathayo 5:7, anakuja kushtuka, anamuuliza mwenzake, anamfinya, vipi? Hivi ni ngapi hiyo? Amesema Mathayo ngapi ngapi? Ulikuwa wapi? Tukiwa shule ya msingi tulikuwa na somo linaloitwa imla. Mwalimu anasoma, unaandika. Hata kanisani unatakiwa uwe kama unafanya imla. Mawazo yako, akili yako weka pale, sikia neno linasemaje. Abudu. Biblia inasema tumwabudu Mungu pia kwa akili. Akili yako weka kanisani. Sifu, akili yako iwe kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kukutana na Mungu kwenye ibada? Endelea kunifuatilia, zingatia haya mambo. Weka akili yako kanisani, my friend. Acha mawazo haya, mawazo yale, mawazo kule, acha. Weka akili na ufahamu wako kanisani. Utamuona Mungu namna ambavyo anakwenda, kwa sababu kila jambo ili litokee, atakayesababisha litokee ni wewe, wewe ndio msababishaji. Kwa mfano yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, akili yake yote aliweka kwamba nitakapopita katikati ya watu nitagusa pindo. Akili aliseti, alichuni akili, alichuni akili, akasema I want to meet with Jesus Christ. So akajitwini akili yake yote, hata angetokea mtu akamfinya, asingedili na yule mtu. Ila kuna watu wako ibadani wanabonyeza simu, akili haipo kanisani. Kuna watu wako ibadani wanajibu message WhatsApp. Kuna watu wako ibadani wanapiga story. Kuna watu wako ibadani wako Facebook. Kuna watu wako ibadani wako TikTok. Kuna watu wako ibadani wanajisnap, wanapiga picha. Kweli watu hii wako ibadani anaweka picha status. Sasa huyo akili haiwezi ikawa kanisani, akili lazima itakuwa kwenye hivyo vitu. Mwanamke akasema nitapita, alikuwa akili yake ameikoki kwamba leo ni siku ya muujiza wangu. Akili inazungumza. Hata na wewe akili yako izungumze leo. Sema naenda ibadani kukutana na Mungu. Akili yako yote inaweka pale. Akili yako ukiweka ibadani hakuna kitakachokutoa kwenye uwepo wa Mungu. Watu wengi wanatoka kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu akili zao wamezielekeza kwenye vitu vingine. Mtu wa Mungu, popote unaponisikia, nitakuletea hili somo mpaka litaisha. Hiyo ni pointi ya tatu. Pointi ya nne nitakuletea kwa wakati mwingine, pointi ya tano kwa wakati mwingine, pointi ya sita kwa wakati mwingine. Yesu anataka kusaidie. Unaabudu sana lakini hakuna matokeo. Ni mimi rafiki yako Pastor Philipo Rweyendera Gregory kutoka GIC Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki, akutendee mema. Amen.